Mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana. Katika siku ya leo tunakuuliza, je, unadhani vipi wahudumu au wa pikipiki au bodaboda wapewe nafasi kufanya kazi katika sehemu za katikati ya miji mikuu au vipi? Unadhani wanaleta matatizo, wanahitajika, kuna matatizo kwenye mfumo wa usafiri au ni vipi? Yote haya tunakuuliza katika Ana kwa Ana hii leo, na kuweza kutupatia ufahamu na maelezo yenyewe kuhusiana na suala hilo amejiunga nasi hapa studioni Walter Mong'are. Yeye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti ya Nairobi, serikali ya kaunti ya Nairobi ambayo ilitangaza siku mbili zilizopita kwamba bodaboda haziruhusiwi kufanya kazi katikati ya jiji la Nairobi. Ndivyo ilivyotangaza serikali ya kaunti hapa Nairobi. Kwa hivyo tunakuuliza unahisi vipi? Na pia kutupa mtazamo wa upande wa pili wa shilingi ni Ayub Macharia. Ayub Macharia yeye ni mfanyabiashara wa bodaboda, anasafirisha bidhaa kutoka eneo la Kabete akizileta hapa jijini Nairobi. Anahisi shughuli hii, hatua hii, amri hii itaathiri vipi usafiri na biashara yao kwa jumla wao wanapoendelea na pilikapilika za kila siku? Ndio hao wageni wetu wa siku. Tuingie moja kwa moja kwenye swala lenyewe. Walter, nikija kwako moja kwa moja, kipi kilichoifanya serikali ya kaunti kutangaza marufuku hii?
Kwanza kabisa Thelma, ni vizuri nishukuru kwamba hali ya usafiri wa bodaboda imechangia sana kupatia vijana wetu kazi ambao hawakuwa na kazi. Pia ni vizuri tuseme kwamba pia wasafiri wamepata nafasi ya kufika mahali wanakotaka kwenda kwa haraka kutumia njia ya bodaboda. Na ni vizuri pia kulingana na rekodi ambazo ziko NTSA kwamba karibu watu 300,000 wanafaidika kutokana na biashara ya bodaboda. Hata serikali imepata karibu bilioni 2 kutokana na taxes za kutoka watu wanao uza mapikipiki na vile vifaa vinahusu pikipiki. Kwa hivyo si eti kama serikali hatutambui kwamba bodaboda imechangia pakubwa kupatia vijana wetu riziki, kupatia jamii riziki, lakini chochote ambacho kinatendeka na watu wanajishughulisha pia kuna madhara upande mwingine. Na ndiposa tukasema tumeangazia kulingana na rekodi ambazo ziko, kuna zaidi ya bodaboda 400,000 nchini Kenya kote kulingana na rekodi za NTSA. Na kunapokuwa na that kind of tuseme kiasi cha bodaboda ama pikipiki, pia lazima kukuwe na msongamano. Umeona hivi karibuni vijana wa bodaboda wanapata leseni ya kuoperate bodaboda kama zile mbinu zingine za kusafirisha watu kama magari ya PSV. Na kwa sababu hiyo kuna lazima watii sheria ambazo wale wengine wanazingatia. Lakini ukiangalia kwa sasa, yes,
Lakini naam, kidogo nikatize swala la msongamano, sidhani bodaboda ndo zinaleta msongamano hapa jijini Nairobi.
ukiangalia bodaboda, ukiangalia tuseme katika traffic lights, itakuonyesha vile bodaboda zinaleta msongamano. Unapata kwamba wote wamepenya katikati ya magari, wameenda wamejiekeza mbele ya lights. Na tukisema msongamano tunaangalia zile namba za bodaboda ambazo ziko katika city center. Na ndiposa tukasema haja yetu sio kuzuia vijana wa bodaboda kufanya kazi. Lazima kuwe na mpangilio tunapofanya chochote. Ili ni jiji, mji mkuu wa Kenya, center ya Nairobi County, na lazima kuwe na mpangilio.
Kwa hivyo marufuku imeshaanza kufanya kazi.
Yes. Ishaanza kufanya kazi. Yes.
Wakipatikana katikati ya jiji inakuwaje?
Tutachukua hatua, tutawashtaki kama county, kama serikali ya county kwa kutotii amri ambayo imetolewa na serikali ya county.
Kama Kwa hivyo ina maana bodaboda ikipatikana hivi anakamatwa yule anayeiendesha.
Anakamatwa yule, anakamatwa na bodaboda tunaitoa, tunaipeleka katika our storage areas. Yes.
Naam. Ayubu, unahisi vipi ukisikia kwamba mtakamatwa mkipatikana katikati ya jiji?
Kwangu kulingana na vyenye tunafanyanga kazi ya bodaboda, si poa kusema ati watu wa bodaboda hawaruhusiwi kuingia Nairobi, katikati ya Nairobi.
Katikati.
Juu sana sana sisi huwa tunabeba abiria mwenye ako na haraka. I think transport ya bodaboda inakuanga easier kushinda ya taxis ama matatu. Kwa hivyo wakati mmesema watu wa NTSA tunastahili kuwa hatuwezi fika Nairobi ama kuingia mjini ndani, si poa.
Wangefanyaje?
Wangefanya hivi, tukae chini Kama sisi wanachama wana bodaboda tusikizane vyenye tunaweza tumia sheria ya barabarani. Ikiwa hiyo ndio inakuwa inaleta shida. I think hiyo ndio iko na shida, ati kufuata sheria vibaya. Lakini sisi wenyewe kama wanachama wa bodaboda tunaweza keti chini na watu wa NTSA tujadiliane vyenye tutakuwa tukitumia barabara. Lakini sioni msongamano wa bodaboda mjini. Juu zinakuanga haraka haraka inaondoka. Yeah.
Mmeshajaribu kuwa na kikao na wawakilishi wa bodaboda?
Wacha tuseme hivi, kuna vikundi tofauti za bodaboda na kuna masako. Sisi kama kaunti tumekuwa tukishinikiza vijana wajihusishe kisako, ndio kwa sababu ndiposa tupate nafasi ya kuongea kama watu ambao wanaelewana. Tumekuwa tukifanya vikao, tumewakaribisha sako zimekuja City Hall, tukakaa chini, na kile ambacho tunasema ni kwamba kuna designated areas ambazo tumepatia bodaboda mahali wanafaa kushukisha watu.
Ni kama wapi?
Ukiangalia upande wa Mombasa Road, ukija tumesema bodaboda wamalizie wapi? Pale ile roundabout ya Haile Selassie pamoja na Uhuru Highway.
Upande wa mashariki
Wale watu wa kutoka Westlands tumesema pale University Way, Central Police, hiyo ndio area mwisho ya kufikisha abiria. Watu wa kutoka Thika Road, Thika Highway hapa Globe Overpass, hapo pia ni mwisho wa zile ambazo zinatoka Thika Road.
na kutoka Eastlands.
Kutoka Eastlands tumesema upande wa Muthurwa ndio tunafika, na hatusemi na lazima jiji lazima likuwe na mpangilio, na vile tumesema, nimesema hapo awali, tunatambua kwamba wasafiri ama wale abiria wanafaidika, hatukatai, lakini lazima tukuwe na mpangilio.
Lakini watu watakuwa
Tumekuwa na ajali mingi sana kutokana na bodaboda. Tumekuwa na watu wanaumia sana, na hatuwezi endelea kuangalia kama serikali ya kaunti, hatuwezi ketu tukasema sasa waumia tu kwa sababu mna haraka. Tuna jukumu la kuprotect lives za wale wakaaji wa Nairobi.
Naam, kabla kuendelea na mazungumzo basi tupate kuwasikiliza NTSA na wanasemaje kuhusu mpango wao maalum wanaopanga kuzindua mwezi huu wa kuhakikisha kwamba barabara zinakuwa salama zaidi kwa wanaoendesha magari, pikipiki na hata wapita njia.
This is a smart driving license. And this driving license will have a point system. So if you're involved in a traffic offense over and above the legal procedures, you will immediately have your points deducted. And it gets to a stage where you no longer have any points, and therefore you are no longer a driver on our roads. We are coming up with a plan where we can be able to help them sort some of these problems with the overall goal of trying to create a more reliable public transport system. We do not just want to go out and arrest them. I think there must also be an attempt to say this is where we want to go. Our business is not to arrest people, but to improve behavior on the roads.
Naam, Ayub, unahisi vipi kauli hizi za NTSA wakisema kwamba ikiwa unapatikana unavunja sheria za barabarani utakuwa tuseme unaadhibiwa kwa awamu, alafu baada ya muda utapoteza kibali chako, leseni yako ya kuendesha?
Yenyewe hapo inagandamiza sisi kama watu wa bodaboda. Juu kuingia Nairobi sana sana watu wenye wanakuanga wamechelewa kuingia maofisini. Maybe ako na ufunguo anataka kuharaki. And I think tukikaa chini na watu wa NTSA lazima tuangalie mwenye anaendesha bodaboda ni mtu aina gani. Juu sana sana hata watu wenye wanafanyanga accident, huyu mtu hajafanya driving, hajui sheria ya barabara. Sometimes hata hii bodaboda yake haina insurance. Lakini tukikaa chini tujadiliane hiyo maneno, tu agree tutakuwa tukifanya kazi namna hii, I think itakuwa sawa sana zaidi. Kama sisi watu wa Kabete tumejiunga kwa sacco na tumejaribu kuorganize. Ukiingia kwa sacco yetu ni lazima uwe na driving license, uwe na insurance, na bodaboda yako ni lazima iwe na helmet mbili, reflector ngapi? Reflector mbili. Na hiyo kazi tunaendelea vizuri sana zaidi, ili tuweze kuunganisha vijana wenye wanajilisha kila siku. Mapato yao ya kila siku tunaona mahali tunaweza waekea, inawasaidia kivipi.
Na abiria je, wanakubali kutumia kwa mfano zile helmet wanazivaa na reflector?
Sana sana juu tuna customer wengi sana tunaletanga mahali kama Serena na kujanga mpaka na huku town, wote wanafanga helmet na tunabebanga customer mmoja. Yeah.
Naam.
Kile ambacho ningependa kumuuliza ndugu yangu, kwa sababu ni kujadiliana vile tumesema.
Naam.
Kulingana na vile umesema, kuna vijana ambao hawajapata training, kuna vijana ambao wanavunja sheria. Sisi kama serikali Haja yetu ni kusupport vijana na sio kuwadhulumu. Tukiweka sheria ambazo zinafaa kufuatwa na wale ambao hawafuati, itakuwa ni makosa kuwanyang'anya leseni. Itakuwa ni makosa kwa wale ambao hawafuati sheria. Unaonaje wewe kama msimamizi wa bodaboda?
I think kufuata sheria ni lazima wafuate na watumie barabara vyenye inastahili, si ku overlap kila mahali, ama unakuta mtu anafuata wrong side.
Yes.
Anafaa kufuata barabara vyenye inastahili, na mahali ana drop customer ni mahali iko safe, si ati park customer katikati ya barabara, si poa.
Thelma, kile ambacho ningependa kumwambia ndugu yangu na ndugu zetu ambao wanatutazama na wale wanafanya biashara bodaboda, tukitenga stage penye watu wanashukishwa, isiwe ati abiria ndiye anafanya mtu wa bodaboda uvunje sheria tu kwa sababu ako na haraka.
Naam.
Wewe kama mwenye una bodaboda uko na sheria ambazo lazima ufuate. Na tukisema stage ndio hii, itakuwa ni hali ya abiria mwenyewe kuamua nitapanda bodaboda ama taxi ama gari yoyote, kwa sababu lazima tukuwe na mpangilio. Nafikiria ndugu yangu hiyo tunaelewana. Na tukisema hapa ndio kuna stage, vile tumesema sako fulani ndio iko hapa, umeona wengine wenu wamejihusisha katika uhalifu. Bodaboda mingi zinatumika katika uhalifu na crime, kwa bit crime. Na ndiposa tukasema kama serikali lazima watu wajiandikishe. Lazima tujue nani ako na bodaboda na nani ako kwa stage gani.
Naam.
Ndipo kitu kikitendeka tunaweza kufuatilia kama serikali. Hiyo ndio tunataka tufanye na sio kuwa dhulumu.
Naam.
Yes.
Tuje kwenye mipango ya miji, mmefikia wapi katika mipango kuhakikisha kwa mfano hizi bodaboda zina nafasi zao, mkondo wao maalum kufuatwa kwenye barabara? Maanake katika nchi zilizoendelea bodaboda, pikipiki, baiskeli, mabasi, kila mmoja wao ana mkondo wake wa kufuata barabarani, na ukipatikana kwenye mkondo ambao si wako unatozwa ada.
Yes.
Mipango kama hiyo imefikia wapi?
Asante Thelma. Ukiangalia vile mji wetu wa Nairobi umepangwa, ukiangalia Kenyatta Avenue kwa mfano, Kenyatta Avenue imekuwa hivyo tangu ikwe Kenyatta Avenue. Tumekuwa wazee tukijua Kenyatta Avenue vile iko. Tumejaribu sana kama jiji la Nairobi kupitia ofisi yetu ya governor kujaribu kupanga Nairobi iwe imepangwa kulingana na master plan. Ukiangalia shida ambazo tuko nazo leo zimeletwa kwa development ambazo zimekuwa kiholela. Ati kwa sababu mtu ako na plot anaamka siku moja anaweka flat. Unapata barabara hata zile ambazo zingetengwa tutengeneze bodaboda zipite, watu wamejenga viosk. Ama pale ambapo tungetengeneza tuseme tungepanua barabara tuweze kuhudumia kila mtu, kuna watu wameweka mjengo hapo. Ni kwa sababu there was a lot of disorder. Na saa hii serikali ya gavana wetu Kidero ya Nairobi ni kujaribu upya kupanga Nairobi vile inafaa. Kwa hivyo tunashirikisha wenzetu kile ambacho tuko nacho sasa ndio tutajaribu tutumie ili tukuwe na mpangilio as vile tunasonga mbele na tunabadilisha mji. Hatuwezi sema tutabadilisha kesho Kenyatta Avenue utapata barabara ya baiskeli ama bodaboda. Hatutadanganyana kwa sababu hakuna hata nafasi.
Naam.
Na ndio tunasema lazima tukuwe na mpango na mpangilio. Ile nafasi iko tuitumie kiusawa. Zile barabara ziko tuzingatie sheria. Tukifanya hivyo tutapata suluhisho tukiendelea.
Lakini hudhani kwamba kweli ikiwa tunaona bodaboda katika mji mkuu kuna tatizo kubwa katika mfumo wa usafiri?
Kuna tatizo. Ni kweli tunakubaliana kwamba usafiri umekuwa hatuna what you can call formal public transport yenye iko reliable. Na ndio unaona kunakuwa na mushrooming opportunities. Lakini sisi tunatambua hiyo kama serikali ya kaunti ya Nairobi. Hatusemi kwamba bodaboda ni mbaya ama hawatupatii value. Lakini lazima tukuwe na mpangilio.
Naam.
Na ndio tunasema lazima tukuwe na stages ama vitengo ambapo tutafikisha abiria. Wewe kama mtu wa bodaboda usiende corner house kwa sababu mteja wako anaenda corner house. Wewe kama bodaboda stage yako iko GPO. Kwa hivyo GPO ndio itakuwa mwisho. Abiria atajipanga kutoka GPO mpaka corner house. Hivyo ndio tunasema.
Naam.
Hatusemi bodaboda wasifanye kazi.
Naam.
Yes.
Ayub, muna mahali maalum pa kuegesha bodaboda mkiwa mkishaleta mizigo hapa Nairobi?
Sana sana tunakujanga mahali customer amekwambia udrop mzigo, ndio unaenda una drop. And I think kusema ati kuna mahali tunafaa kufikisha, I think itakuwa ngumu kwetu.
Na wanatudhulumu wao wenyewe kulingana na customer. Customer anatakanga mahali umempick, umpeleke mpaka mahali anataka kudropiwa, na si kuenda kusimama hapo. Una drop customer na unarudi mpaka kwa stage mahali unabebeanga. Juu kila bodaboda siku hizi tumezipanga vizuri. Kila bodaboda ikitua mahali imetua kuelekea mahali imeelekea, inakuanga na sign. Iko na sign kwa nini yake, kwa dashboard ama kwa nini, kwa chuma imeandikwa mahali imetoka na namba yake na namba ya simu ya officials fulani, ili hata ikipatikana imefika Nairobi tutaijua hiyo bodaboda imetoka mahali fulani.
Ikisemaje? Inatokea wapi?
Yeah. Tuko na mpangilio na tunaendelea hivyo na tutatengeneza kazi ya bodaboda kabisa, lakini sisi hatusemi ati tukuje Nairobi tubebe huko ama wenye wanabebea Nairobi area za huku ndani warudi huko nje, lakini kudrop I think tunaweza elewana na wao. Kudrop haina shida, una drop unarudi mahali unabebeanga, tusiwagandamize juu ni vijana wetu na hawa vijana I think walikuwa na shida sana ya kazi,
Naam.
Ni kweli.
lakini kazi saa hii imepatikana. Tunastahili tukae chini tuzungumze na nyinyi watu NTSA na serikali yenu ya Nairobi, tusikizane. Kudrop customer sio shida, lakini kubeba ndio shida.
Naam, Walter, mpira uko kwako.
Mpira uko kwangu, lakini vile nafurahi vile ndugu anasema kwamba tujadiliane. Sisi ni serikali ambayo tunataka tusikizane na wenzetu na wateja. Tukae kwa pamoja tuelewane. Kile ambacho tunazingatia ni ati sheria za barabara zizingatiwe. Mambo ya safety iangaliwe. Mambo ya training upande wa bodaboda iangaliwe. Mambo ya insurance iangaliwe. Sisi haja yetu kama serikali, na vile mwenzangu amesema kutoka NTSA, haja yetu sio kushika watu kwa eka jela. Haja yetu ni kuprovide services na opportunities ya vijana na wateja wetu waweze kuenjoy kuwa jijini Nairobi.
Naam, shukran sana.
Yes.
Ni Walter Mwangari ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano katika kaunti ya Nairobi, serikali ya kaunti ya Nairobi. Kadhalika amejiunga nasi Ayub Macharia, yeye ni mfanyabiashara wa pikipiki kutoka eneo la Kabete, anasafirisha mizigo kutoka Kabete na kuileta Nairobi. Na leo tumejadili swala zima la bodaboda na marufuku ambayo imewekwa na serikali ya kaunti ya Nairobi kwamba haziruhusiwi kuingia katikati ya jiji la Nairobi, na tumepata kujadiliana kuhusiana na mbinu mujaraba ambazo zinaweza kufuatwa ili kuhakikisha kwamba kila mmoja anafaidika na kubakia salama barabarani. Shukran sana. Mimi ni Thelma Mwadzaya, kwa heri.